نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى aeleza malengo ya wale waliomkufuru na malengo ya wale waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kusema: yuriduna liyutfi'u nura Allah biafwahihim, wanataka kuzima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa midomo yao na vinywa vyao. Wayaba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekataa isipokuwa kuitimiza nuru yake hata wakichukia makafiri. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa uongofu na dini ya haki ili ipate kushinda dini hii juu ya dini zote hata wakichukia washirikina. Vile watakavyofanya washirikina na kufar katika kuipiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi na kusema: ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. عباد الله، vitimbi vya washirikina dhidi ya watu wa tauhid ni jambo la kale ambalo ni kana kwamba wamerithishana kizazi baada ya kizazi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bih bal hum qaumun taghun. Hivyo hivyo hawakujiliwa waliokuwa kabla ya hao makafiri wa Quraysh, hawakujilia wale waliokuwa kabla yao mitume yote, isipokuwa walisema ni mchawi au mwendawazimu. Na hivyo ndivyo Makuraish walivyomwita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala.
Ya tauhid mpaka lini? Jawabu liko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza miaka ambayo Nuh alayhi salatu wassalam alikuwa akilingania watu wake katika tauhid. Alf sanatin illa 50 ama, miaka 950, alfu kupungua 50. Nuh alayhi salatu wassalam yuko kwa watu wake, ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu, enyi watu wangu mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, mbona mna wengine mnaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Ukitaka kuifahamu da'wa ya Nuh alayhi salam, soma sura nzima Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha mpaka kuitwa sura Nuh. Nuh alayhi salatu wassalam asema, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Allahu akbar, laylan wa nahara alf sanatin illa 50 ama, miaka 950 usiku na mchana. Wallahi lau kama angelisema mchana peke yake ilikuwa yatosheleza kuona ni miaka mingi sana, lakini Nuh asema rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Kila ninapowalingania wazidi kunikimbia. Ni wangapi katika watu leo inapozungumzwa tauhid hao wakimbia na kuogopa mazungumzo ya tauhid? Walinganiwa katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, walinganiwa katika kuacha shirk. Falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, kila ninapowalingania ili upate kuwasamehe madhambi yao, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kila alipokuwa akiwalingania Nuh alayhi salatu wassalam, walikuwa wakiweka vidole vyao kwenye masikizi yao, hawataki kuisikia haki, hawataki kuambiwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, waache kuabudu makaburi, waache kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, waache kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum, wakajifunika na manguo yao, waasarru, wakaendelea na dhambi waliokuwa wakiifanya ya shirk, wastakbaru istikbara, na wakafanya kibri cha kuikataa haki aliyokuja nayo Nuh alayhi salatu wassalam. Ibadallah, safari hii ndefu ya da'wa ya Nuh alayhi salatu wassalam mwisho yaishia vipi? Qala Allah ta'ala, wama amana ma'ahu illa qalil, hakuna walioamini na kumfuata Nuh alayhi salatu wassalam isipokuwa watu wachache. Baadhi ya mufassirini wasema ni watu 12 peke yake waliomwamini Nuh alayhi salatu wassalam na mwanamke mmoja, waume 12 na mwanamke mmoja peke yake. Na wengine wakasema ni 70 na hawafiki 80 waliomwamini Nuh alayhi salatu wassalam. Lakini alifaulu katika dawa yake, kesho siku ya Kiyama watakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale wachache waliomfuata na kumwamini ndio watakaoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، uadui wa watu wa shirki dhidi ya watu wa tauhid umeelezwa katika Qur'ani, njia zao mbalimbali walizokuwa wakitumia kuwakabili mitume wa Allah.
Katika njia kubwa ambayo kufar na washirikina waliwakabili mitume wao nayo, al-istihza, kuwafanyia maskhara na istihza mitume wa Allah. Wa idha ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bidhikri arrahmani hum kafirun. Walikuwa kufar wanapomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala sema in yattakhidhunaka illa huzwa, hawakuchukulii wewe isipokuwa ni kitu cha kufanyia mzaha. Ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, huyu ndiye anayewatakia miungu yenu, huyu ndiye anayesema kuwa kuabudu makaburi ni shirk, huyu ndiye anayetukataza ziara za kikhurafi na za kibid'a, ndiye huyu Allah subhanahu wa ta'ala. Hayata haya kufaru Quraish ndio alikuwa akimfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila washirikina katika asri zote hivi ndivyo walivyokuwa na dharau na kuona si chochote mtume wa Allah. Tizama Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoivunja masanamu yao, walipoikuta namna ilivyokuwa, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumesikia kijana mmoja awataja vibaya hawa miungu yetu, yasemekana jina lake aitwa Ibrahim. Istisgharan li Ibrahim alayhi salatu wassalam, ni kama Ibrahim si chochote mbele yao. Sami'na fatan, tusikia kijana mmoja. Wallahi ilmu si ujana wala uzee, ilmu ni qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Wengi katika binadamu leo wameshindwa na majini ambao walipoisikia Qur'an walisema kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd faamanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada. Walijua kuwa Qur'an yawalingania katika tauhid na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kutomshirikisha na yoyote. Lakini tizama washirikina wa zama hizi, namna walivyokuwa washirikina waliopita ndivyo wao walivyo tabqan, hakuna tofauti, hakuna jipya watakalokuja nalo isipokuwa ni yale ambayo walipotumiliziwa mitume watu wao walikuwa wakiwajibu. Watu wa Nuh alayhi salatu wassalam wakimjibu Nuh, qalu inna lanaraka fi dhalalin mubin, sisi tukuona wewe uko katika upotofu tena waziwazi. Je, si hawa wanaoambia watu wa tauhid mawahabi wale wamepotea, wakawapagaza na majina mabaya na majina yasiyoeleweka. Inna lanaraka fi dhalalin mubin. Qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulu rabbil alamin. Nuh alayhi salatu wassalam mushfiqan alayhim yaqulu lahum ya qaumi laysa bi dalalatun, wallahi mimi si mpotofu wala sina upotofu, walakinni rasulu rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Haya yalikuwa majawabu ya mitume wa Allah kwa upole, na pamoja na hayo hawakusalimika kutokana na washirikina. Hud alayhi salatu wassalam qala al-malau alladhina kafaru min qaumi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min alkadhibin, sisi tukuona wewe Hud uko katika upumbavu hali ya juu wewe, na sisi tuna uhakika kuwa wewe ni mwongo. Qala mushfiqan alayhim qala ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulu rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Enyi watu wangu, wallahi mimi si mpumbavu wala siko katika upumbavu, lakini mimi ni mtume wa Allah, nimetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwafikishia ujumbe kutoka kwake, Lakini tizama majawabu waliokuwa wakipewa na maadui wa Allah, maadui wa tauhid. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan min almujrimin wakafa birabbika hadiyan wa nasira. ويقول الله سبحانه وتعالى وإن جندنا لهم الغالبون ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. Allah ameahidi katika kitabu chake kuwa jeshi lake la tauhid ndilo litakaloshinda. Wayamkurun wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Waqad makara alladhina min qablihim, wale waliokuwa kabla yao walipanga mengi dhidi ya mitume wao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akayaondoa mipango yao yote na kuyaharibu na kuyaangusha. Hawakuweza kuangusha waliokuwa wakilingania katika tauhid. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati.